Mama unayeitwa fundi, una ujuzi kwenye hilo eneo? Kwa sababu wako wa baba ambao wanashindwa tu kusema kwamba mimi nyumbani ni kila chakula sishibi. Kwa nini sishibi? Manake anayekiandaa hana ujuzi, hana ufanisi kwenye hilo eneo. Kwa hiyo mimi japokuwa nimeoa, lakini ukweli sifurahii chakula cha nyumbani kwangu. Wako wa baba wanaoishi kwa namna hiyo. Kwa hiyo anakuja kula nyumbani ili amfurahishe tu mke wake, lakini amekula sehemu. Na wengine huwa wanazungumza kabisa kwamba mke wangu kwa kweli, hebu jaribu kujifunza kwenye hili eneo, lakini mama anakuwa mkali, hauna ujuzi kwenye hilo eneo. Jai kuona mtu anaenda anakula sehemu, hata kama umeambatana naye anasema ile kichakula si kitamu. Mama ananuna pale, manake mimi napikaga chakula ambacho sio kitamu. Sikiliza, kubali madhaifu ulionayo, hauna ujuzi kwenye hilo eneo. Mtu anapewa fungu la dagaa ila hapa na nyanya hizo hapo na mwingine huyu hapa, afu yapikwe. Wamepewa vyote vya kuunga. Utashangaa kuna dagaa moja mtu anakula mpaka anajikomba na vidole, lakini kuna nyingine hapa hailiki. Kwa sababu unapozungumzia ndoa, kuna vitu ambavyo vinaifanya hii ndoa iwe na furaha. Chakula ni starehe. Yaani mtu anakuwa anajua leo mke wangu kapika dagaa zile, yaani anajua kwamba ana ufundi fulani, anatamani aje. Lakini leo kuna wanaume akitaka hata dagaa anaenda kula sehemu. Kuna mahali ambapo wanaume wanajua wanalosti, wanaume wana mambo, wanajua, wanaenda kwa wajuzi. Kuna wanaume wengine vyakula tu. Kwa hiyo inawezekana ni mwanamke, wewe umeitwa ni mjenzi kwenye eneo la mapishi, pengine hauna ujuzi kwenye hilo eneo, na ndio changamoto kwenye hilo eneo. Wakati mwingine ni vitu ambavyo tunavipuuza, na ndio maana kuna wakati mwingine baba akitengua chakula anauliza amepika nani? Amepika dada. Yani anauliza amepika dada wa kazi. Maana yake akipika dada wa kazi anafurahia chakula, anakula zaidi ya kile ambacho mke wake kapika. Lazima ushuke kwenye hilo eneo.